Ushindi wa Simba wa muibua Ali Shaban Kamwe. Na kwa wewe ambaye tayari umeshakuwa mwanafamilia yetu, ni kukukumbushe tu hapa ndipo sehemu ambapo wewe hutopitwa na habari kila siku. Cha kufanya wewe ni kukaa makini muda wote na saa yoyote. Taarifa hizi muhimu tunakuwa tukikusogezea hapa kila siku. Na kwa wewe ambaye ndiyo kwanza unajiunga nasi, tumia nyakati na nyasaa hii kuweza kujiunga nasi kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili tuweze kukupasha habari zote za moto ambazo kila siku zinajili na kuendelea hapa ndani ya viunga vya michezo na burudani. Sasa kutokana na jinsi ambavyo jana timu ya Simba waliipiga majungu sana timu ya Young Africans kwa kupoteza mchezo wake ule dhidi ya klabu ya Al Hilal, ndiyo maana siku ya leo pia Simba ilivyoweza kuwapiga klabu ya Bravo, na ndivyo ambavyo tumeona pia viongozi wa klabu ya Young Africans, mtu kama Ali Kamwe ambaye alichoshwa na maneno ya jana ya Ahmed Ally kwa kudai kwamba alidhani kwamba Simba itaenda kumbomoa Bravo goli nyingi mno na goli zenyewe ni ziwe ni goli za uhakika, lakini naenda kupata magoli ya penati na magoli ambayo sio ya kiufundi kama vile ambavyo Yanga wamekuwa wakifunga. Maneno haya bwana yameibua pia mashabiki upande wa Simba wakidai kwamba ushindi ni ushindi, haijalishi ni penalty, kona ama foul, lakini cha msingi mwisho wa siku matokeo ndio ambayo watu wanayatazama zaidi, na Simba kwao ni furaha tu. Hayo ni maneno tu ya mkosaji. Siku zote mtu akikosa maneno ya kusema huaga anatafuta tu vijifitina fulani ili apate cha kuzungumza, lakini kiukweli kwamba Simba sasa hivi wanaona wao ndio timu ambayo ipo kinara zaidi na hakuna timu ambayo inaweza sasa hivi ikaisumbua wala kuitikisa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Usisahau kuacha maoni yako hapo chini, lakini pia kulike pamoja na kushare video hii kwa wadau mbalimbali wa michezo na burudani, nao pia wapate kuona jinsi ambavyo mambo yanaendelea katika viunga vya michezo na burudani za nyumbani hapa kila siku, nasi tunakusogezea kama hivi.